Omwami Musalia Mudavadi anasema nini? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni?
Kirinyaga hoye! Hebu weka mkono juu, kunja, nipatie gudi, tingiza, sema earthquake, earthquake. Asante sana. Mimi nitaongea tu dakika zangu mbili. Nataka nimwibie siri. Si Mheshimiwa Deputy President amesema kidogo, amesema kwamba sisi ndio tulibeba yule jamaa 2007, mimi na Ruto tulibeba kitandawili. 2017 nikabeba kitandawili. 2013 Weta akabeba kitandawili. 2013 Kalonzo akabeba kitandawili. Jameni, huyo jamani mzito, tumechoka. Sasa tunaona Uhuru anataka jiweke mzigo, hata yeye ikifika August mwaka huu atachoka. Tunaelewana kabisa? Huo ni mradi, huo ni mradi. Mradi wa Azimio ni mradi ambao haueleweki. Eh? Sisi tunataka serikali ambayo ikiwa kuna waziri wa kilimo akitekeleza wajibu anatekeleza na hasemi anangojea instructions kutoka juu. Sisi hatutaki waziri wa elimu ambaye tunahangaika na watoto saa hii kwa mfumo wa CBC anasema mimi nangoja instructions kutoka juu. Tunataka serikali ambayo inatekeleza wajibu wake na yule amepewa nafasi kuhudumia Wakenya awahudumie bila kutudanganya, anangoja amri kutoka kule juu. Hakuna mambo ya amri kule juu. Tunataka serikali ya hands on. Hii serikali ya Azimio, eh? Huyu mtu anaitwa Azimio, huyu kibaraka Azimio. Hii ni mtu wa remote control. Akiambiwa kitandawili lala left, analala left. Akiambiwa kitandawili ukifinya remote lala right, analala right. Ukimwambia ruka, anaruka. Ukimwambia pause, ana pause. Ukimwambia enda Dubai, anaenda Dubai. Jameni, hii ni serikali mnataka? Mnataka serikali ya aina hiyo? Basi sisi tunakataa katakata. Sisi tunataka serikali ambayo italinda uchumi, serikali ambayo itaheshimika. Hatutaki serikali ya vitisho. Tunaelewana kabisa? Hatutaki serikali ya vitisho. Hatutaki tutishwe. We don't want Kenyans to be afraid of their government. We want Kenyans to respect their government. Tunaelewana kabisa? We don't want investors to be scared of their government. We want investors to appreciate their government. Tunataka wale wanafanya biashara hapa wasisumbuliwe na KRA. Tunataka wale wanafanya biashara kule Nyeri wasisumbuliwe na KRA. Tunataka wale wanaagiza vitu kutoka nje kufanya biashara waagize, walipe, wasiambiwe kwamba hiyo ndio counterfeit. Wanabiashara wengi sana katika eneo hii wameumia kwa hii mambo ya counterfeit, wamepoteza biashara yao, lakini wale madosi kule kwengine, wengine hawalipi ushuru, wanazidi kunyanyasa Wakenya. Tutakubali hayo? Atiriri, tutiheanenie, tusidanganyane, tusidanganyane. Azimio ni project. Azimio ni project, sio project ya mwananchi. Hiyo ni project ya wachache kule katika serikali. Tunaelewana kabisa? Hebu nione kama mnaunga Kenya Kwanza mkono. Kenya Kwanza ni yetu, ni yako, ni yangu, ni ya dada yetu, ni ya baba yetu. Kenya Kwanza ni yetu. Huo ndio murengo ambao sisi tumeunda na tumeungana ANC, Ford Kenya na UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, wapi nduru ya Mheshimiwa Moses Wetangula wa